Habari ya asubuhi mpenzi mtazamaji wa Channel 10, karibu ni siku nyingine tena Alhamis tunakutana hapa katika Baragumu Live. Kumbuka ni kipindi ambacho kinaangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku ambayo natufanyia mimi pamoja na mgeni wangu. Hali kadhalika wewe ambaye uko nyumbani unafuatilia kipindi hivi sasa, unakuwa sehemu ya kipindi hiki kwa kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi. Karibu sana. Leo hii tunakutana hapa tukizungumza, tunazungumzia amani. Ni mtiririko wa vipindi vya amani sasa kuelekea katika ile siku kuu, siku ambayo kila Mtanzania mwenye umri wa miaka 18 na amejiandikisha mwenye haki ya kupiga kura atakwenda kufanya hivyo, kwenda kumchagua diwani, mbunge na hali kadhalika kumchagua kiongozi mkuu wa nchi, nazungumzia rais. Hatuwezi kufanya hayo yote kama amani yetu itakuwa imeteteleka. Lakini je, ni nani anataka kuitunza amani hii? Ni mimi na wewe Mtanzania. Hakikisha kwamba mama Tanzania anaendelea kuneemeka na kuwa na sifa kama kisiwa cha amani. Kumbuka jana usiku nilikuwa naye hapa Sheikh Emmanuel, mchungaji Emmanuel, kumradhi, mchungaji Emmanuel, tukazungumza kwa upana na kwa kina juu ya haya, lakini nikasema hapana, nchi haisimamiwi na wachungaji pekee. Tunao mashekha ambao wamepewa dhamana na jamii na kuaminika kama viongozi na wachungaji wa waumini wao. Tunazungumza nao leo naye Sheikh Ramadhani Koba, yeye ni mkuu wa taaluma na msaidizi wa Imam Masjidi Maamul Upanga, Dar es Salaam. Imamu kidogo imenipa shida. Utanisamehe kumlaza kukosea kutamka jina hilo vizuri, lakini nitapotamka baadaye nitakuwa nimefanya mazoezi ya kutosha. Tunazungumzia amani kuelekea uchaguzi mkuu. Mgeni wangu karibu sana.
Asante.
Pole na safari ya kutoka nyumbani na kufika hapa, tunashukuru umefika salama. Tunazungumzia amani.
Naam.
Tunapoanza amani na mimi nitakuchokoza baada ya kuwasalimia watazamaji nitakuchokoza utuambie amani ni kitu gani, haki ni kitu gani, na wajibu ni kitu gani. Karibu sana.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tukiwasalimia wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mimi naitwa Sheikh Ramadhan Koba, ni mkuu wa taaluma pale Masjid al-Maamur na vile vile ni msaidizi wa imamu katika msikiti ulioko Upanga, Dar es Salaam. Tukiingia katika hii mada yetu ya amani, kwanza lazima tujue amani ni nini. Amani kwa lugha nzuri maana yake ni mtu kuwa huru na akafanya kila kitu bila ya kuogopea chochote, lakini hali ya kuwa huku akiwa anatazama haki yake pamoja na haki ya mwingine bila ya kumkera mtu mwingine. Tukifanya hivyo, na maana hiyo ndio itakuwa ni amani, kwa maana unaweza ukafanya jambo wakati wowote mahala popote kwa uhuru bila ya kuogopea kitu chochote. Hiyo ni moja katika amani. Mtu akiishi hivyo, tunaweza tukasema kwamba huyo kaishi kiamani. Na kwenye amani ndio panapopatikana haki. Kama kutakuwa sehemu ambayo haina amani, mara nyingi haki nayo inakuwa haipo. Kwa maana hiyo, tukihakikisha kwamba lazima amani ipatikane katika dunia ama katika nchi yetu, basi hakika na haki itapatikana, na hata ya ule uwajibu wa utekelezaji wa yale majukumu tuliokuwa nayo yatawezekana kutekelezeka. Na kama haikuwa hivyo, basi ni hakika hakuna chochote kitakachoweza kwenda. Kwa ufupi, amani maana yake ni hiyo.
Tuko neno wajibu, wajibu hapa. Hii amani ama hii haki haiwezi kuja tu bila wajibu.
No.
Lazima kuna watu wanatakiwa wawajibike kutengeneza haki, kutengeneza amani. Unadhani neno wajibu katika dini ya Kiislamu inatuambia nini?
Katika dini ya Kiislamu wajibu maana yake ni jambo la lazima kutekelezwa kwa kila mmoja katika idara aliyokuwepo ama katika eneo aliyokuwepo. Mfano mathalan, kuna labda mpiga kura. Huyu mpiga kura lazima anatakiwa ajue wajibu wake ni upi. Wajibu wake wa kwanza ni kuhakikisha anayo stakabadhi ama kitu ambacho kinamfanya yeye apige kura. Baada ya kujua, asikae nyumbani, aende akapige kura, lakini hali ya kuwa awe anaelewa kwamba zipo taratibu za utekelezaji wa lile jambo. Anaweza akaeleweshwa, fanya hili na fanya hili, acha hili, fanya hili. Akiweza kutekeleza, na maana anaweza, tunasema ametekeleza ule wajibu wake. Hiyo ni katika mfano wa mpiga kura. Tukija kwa mtu ambaye labda serikali nayo ina uwajibu wa kuhakikisha kwamba huyu mpiga kura anapiga kwa utulivu na anafata utaratibu. Akifata ule utaratibu, hapa mambo yote yatakuwa, amani itakuwepo na haki itakuwepo. Na vile vile hata katika vyombo vile vya dola, Na vile vile nao wanatakiwa wawe kwamba wahakikishe wanasimamia jambo hili. Kila mmoja katika idara yake, katika sekta yake, ahakikishe kwamba anatekeleza ule uwajibu wake kwa namna vile ya sheria inavyotaka. Hapo ndo atakuwa ametekeleza wajibu, na akitekeleza ule wajibu, haki itapatikana na amani itakuwepo.
Okay, mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana na sisi, kipindi hewani ni Baragumu Live na mgeni wangu niko na Sheikh Ramadhan Koba. Yeye ni mkuu wa taaluma na msaidizi wa imamu Masjid Maamul uliko Upanga. Tunazungumza naye hapa juu ya amani kuelekea uchaguzi mkuu na baada ya uchaguzi mkuu. Mpenzi mtazamaji, naamini kabisa utakuwa unaguswa kwa namna moja pekee kama Mtanzania. Kumbuka wanasema kwamba hakuna mbadala wa amani. Mbadala wa amani ni machafuko, mbadala wa amani ni vita, mbadala wa amani ni keleki. Amani ikivunjika hakuna gereji inaweza kuunganisha, hamna mtu anaweza kuchomelea ikasema tumerudisha. Amani ikivunjika imevunjika, lazima damu imwagike. Je, mimi na wewe tunatakiwa tufikie hatua hiyo? Sio utaratibu ama ustaarabu wa Kitanzania. Lazima tuhakikishe kwamba kila mmoja kama alivyosema shehe atimize wajibu wake, mpiga kura atimize wajibu wake, serikali kwa maana jeshi la polisi itimize wajibu wake, tume ya uchaguzi itimize wajibu wake, ili tupate tunda amani, tupate amani ambayo imetamalaki katika nchi yetu, hasa Afrika. Sisi tunaitwa kwamba kisiwa cha amani. Ninaongea na shehe tena narudi kwako, lakini kumbuka itapofikia hapo saa 1 kamili ni wasaa wako wa kwanza kupiga simu na kuongea na sisi hapa. Na sasa nataka kuongea na shehe tena. Shehe, nimekuta hapa wewe kama kiongozi wa dini, ningeweza kuita wanasiasa wakaja hapa ambao najua wangemchafulia hali ya hewa, lakini naamini kabisa wewe unatumia busara na kutumia wadhifa wako kama kiongozi wa dini kuzungumza haya yafuatayo. Ninaomba nisaidie, unipatie mifano kama ipo, lakini kama haipo utaniambia haipo, mifano katika kitabu chetu kitakatifu, namna gani hapo awali kabla tujaje katika mfumo wa kidemokrasia tuliweza kupata viongozi kutokana na kitabu chetu kitukufu kinatuonyesha wapi. Kama kuna hadithi ya Mtume basi tukumbushe, kama kuna kitu gani sifahamu vizuri sana hapo, naomba unisaidie. Karibu.
Naam. Kifupi, katika upande wa dini ya Kiislamu, katika itikadi ambayo Muislamu anatakiwa awe nayo, na itikadi hii ni vizuri kila mtu akawa nayo, na hasa kila Mtanzania, kwamba kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo ni jambo la kwanza. Na katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka jambo katika jamii fulani, ama iwe katika nchi ama kata ama sehemu yoyote, anapotaka kufanya jambo lake, kwanza yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko alipo huwa anamwita malaika wake anaitwa Jibril. Anamwambia, bwana, mimi nimemchagua Kalala kwamba awe ni mtu fulani sehemu fulani. Yani anamteua yeye kwamba fulani atakuwa ni mtu fulani. Baada ya kuteuliwa, Mungu anamwambia yule Jibril, Jibril akikubali, anaambiwa na wewe mkubali, naye anasema mimi nimekubali. Baada ya hapo anaambiwa haitoshi wewe kukubali, waambie na wenzako, sababu malaika ni wengi, wataambiwa, itatangazwa katika ule utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba fulani amechaguliwa awe fulani. Baada ya hapo, jukumu lingine wanalopewa malaika, watangaze duniani kuwa fulani ameteuliwa kuwa fulani. Baada ya kutangazwa hivyo katika huo utawala wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinachofuata sasa ni ule mchakato mzima wa watu kumpata huyo fulani aliyeteuliwa,
mchakato wa kibinadamu
aliyeteuliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa ndipo hii michakato kama tuliiona, watu wanaweka utaratibu namna ya kupata yule kiongozi wao ambaye, kwa maana kitu cha kwanza anatakiwa Mtanzania aelewe kwamba jambo kubwa kwake yeye kwamba chochote kitakachotokea amekiratibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukweli wa mambo, kama yeyote ambaye ni mpiga kura ama ni Mtanzania, lazima atakuwa nayo dini, na kila dini inaeleza hivyo kwamba kila kitu anakiratibu Mwenyezi Mungu. Hilo jambo la kwanza. Na jambo lingine kuhusiana na suala la uchaguzi ama kuchagua, Qur'ani imeeleza katika sehemu tofauti tofauti. Mfano tukimtazama Bi Maryam mamake Nabii Isa. Mamake Nabii Isa alipozaliwa, mamake mzazi kwa maana ya bibi yake Isa Alimchukua yule Mariamu akampeleka mpaka msikitini ambako maarufu kwa Baitul Maqdis kule Palestina, akampeleka kwamba yule mtoto alelewe pale msikitini. Wakati amempeleka pale alelewe, kwa kuwa yule mama alikuwa ni mtu mkubwa katika watu wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, yani ukoo wake unaungana na watu wa Ali Imran kwa maana Nabii Musa. Kwa hiyo wale watu walioishi pale kwa utukufu waliokuwa nao yule mama na huyo mtoto, kila mmoja mwenye uwezo akawa anatamani amchukue, amlee.
Hapo wanatafuta thawabu,
wanatafuta thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Basi kilichohukumiwa pale, apigwe kura. Pakapigwa kura, wakaenda kwenye mto ama kwenye maji, wakafika pale kwamba kila mtu achukue bua na aweke alama yake, halafu atupe bua litakalozama. Kawaida bua huwa alizami katika maji. Bua litakalozama huyo ndiyo atakayestahiki kumlea huyo mtoto. Wakafanya hivyo takriban mara tatu, akashinda Nabii Zakaria ama wengine wanamuita Zakayo.